Madhangu anakaa Ronda moa.
Kwani ni wa wapi? Sisi ni wa wapi?
Unasema madhangu anakaa
Sisi ni wa
Asiweke kuisha.
Ronda moa.
bondeni.
Wewe
Sisi pia ni wa
Kwani mimi ni wapi?
tukisoma na wewe bondeni, madhangu amekuwa wapi?
bondeni. Kama madha anachoma, kwani mimi nataka nifanye nini?
Madhangu amekuwa wapi
Sisi ni
Hadi
tukisoma na wewe?
wa bondeni.
nachoma.
Madhangu amekuwa wapi?
Anataka tuende wapi?
Ni sawa, wewe unataka aende wapi?
Tuko na watoto, tuende wapi?
Kwani si watoto ndio tulikwambia uzalishe?
Tunataka tuende wapi? Tuende wapi? Sisi ni wa bondeni.
Kwani si tulikwambia uzalishe?
Watu watoke huko, watoke kwa wanatoka wakuja wachukue hapa.
Kwani si tuna watoto?
Ni sawa.
Hatuwezi kubali.
Sasa basi acha nikwambie mohaje.
Sawa, wewe ni wa bonde, mimi ni wa
Hatuwezi.
Moha.
wapi kwa Ronda? Mimi ni wa hapa hivi msalaba.
Kubali.
Usilete ujinga wako.
Ni sawa madha.
Hatuwezi kubali. Wewe ni wa Ronda wewe.
Sawa.
Na mami hapa si umekuwa muda mrefu?
Tuite watu wa bonde. Ita wabonde.
Mwenye anajua wewe ni mwenye hapa, muite.
Wewe ita wabonde.
Wacha ito umekuwa hapa.
Kazi tumetoka Manyani, ni sawa.
Hiki kinaongea aje?
Umekuwa muda gani hapa mami?
30 years.
Umekaa hapa 30 years.
Mimi nimezaliwa hapa, huyu ni mamangu, amenizaa hapa.
Hata ukita hata huyu mwenye
Hapa.
Hata
anakudanganya
Unaona huyu mwenye
sisi
huyu ni
anaongea huyu?
tumezaliwa hapa Rerue,
meraa huyu.
Tumesoma naye shule.
tumezaliwa hapa Ziwani.
Na tena
Tumekaa naye ploti moja.
Hata sisi tumezaliwa Ziwani.
si Ronda tena, tena si Ronda.
Kabla tuame bonde.
Hata sisi tumezaliwa hapa Ziwani.
Mamangu akitusomesha tuko na yeye tunasomea hapa. Sasa yeye anakuja
Tena si Ronda.
Watu wawe watakuja hapa watake over, na sisi tuko hapa.
kufukuza mamangu. Haya, hizi vibanda zilitolewa juu ya hii mtaro.
Kama ni kugawana tutagawana, si ati mtu mmoja achukue.
Ikakuwa mtaro zitengenezwe ndio wenye vibanda waru.
Mtu mmoja atachukua aje? Mtu mmoja atachukua aje nini 10?
Sasa tumekuwa tunangojea gava tuambie way forward.
Halo abaja.
Juu tulienda kwa structure akasema lazima watupe way forward.
Ah, nyinyi vinyozi walai bilai.
Sasa sasa hizi tunashangaje?
Ah, we.
Huyu anaweza kuja je from nowhere kuja ati atoe mamangu hapa kwenye tumelelewa. Hiyo inawezekana kweli? Hiyo haiwezekani. Yeye anasema anakaa Ronda. Mamangu akitulea tukiwa na yeye bonde.
Jamaa
Madhangu yako alikuwa anakaa mashini.
Mwache kuongea umati.
Mimi sikutishi. Mimi sikutishi.
Mwache kuongea umati.
Mwa kuna kenye unaweza tufanyia mwa.
Mimi
Hizo Kadayo wewe
Mimi
sikutishi.
acha. Tuache kutishiana
nakuhakikishia wewe mwa.
Mimi sikutishi.
Kadayo. Tuache kutishiana hizo wako za.
Mimi nafanya. Mimi nafanya.
Tuache hizo.
Mimi nafanya. Mimi nakwambia
Tuache hizo.
Ndio wacha na yeye.
Tuache hizo.
Ndio wacha na yeye.
Kada acha.
mimi sikutishi.
Wachana.
Mimi sikutishi. Mimi sikutishi.
Wachana. Wacha kutishiana.
Mmoja na bondeni ya.
Kada acha.
Acha kutishiana.
Kada acha. Kada acha. Kada acha.
Wewe ni mbaya, wewe ni mbaya.
Kada acha. Kada acha.
Umechukua hiyo, umechukua fee, umechukua pia hiyo, asante. Hiyo iko sawa.
Chukua kila kitu.
Hiyo iko sawa. Unaona dhulumu bure, nani ako na kama mimi ningekuwa na tutaona.
Ni sawa.
Mimi nakuwa mjinga mtu wangu.
Si wewe tukoroga.
Wewe yani unakaa hapo unadhulumiwa mtu wangu, wale wewe hata ulete baka.
Wewe tukoroga mwa. Wewe tukoroga.
Ah, wewe acha hizo.
Hakuna cha mtu wako, wewe unafanya kitu ya upuzi.
Ai, sawa.
Kwa nini hakuna rafiki yako anakusupport?
Mamangu umemwona hapa miaka.
Kina Ramo ametoka hapo haja kusupport.
Huyu mwana anaweza kukuza mamangu kweli.
Unataka kudhulumu mother?
Halo.
Unataka kudhulumu mama?
Tuongee tu haki ukweli.
Hata utoto.
Waalaikum salam.
Anaweza kukuza mamangu kabisa.
Nana nitukana.
Wewe ni mbaya.
Mimi.
Hata
Tumekaa na miaka zaidi ya
Wewe ni mbaya.
utoto.
miaka hivi.
Halo.
Ni kweli.
Sasa
Mamangu ameishi
Wewe ni mbaya.
mimi sitegemei kwanza
hapa miaka.
Wewe ni mbaya.
backup.
Halo.
Mimi sitegemei backup.
Mwa ameita kila mtu anamuita anamwambia huwezi koroga ma.
Halo.
Kila mtu mwenye anaita yeye anamwambia huwezi koroga ma. Hiyo ni gani hiyo?
Ah, nyinyi watiaje?
Alafu ni mtu mpaka aje, ni mdogo mpaka anaweza kosea aje mamangu heshima.
Kuja hapa juu. Hapa juu.
Hata iseme inachukuliwa inapelekwa Neema. Mwa tunaweza pelekana na yeye mbaya.
Nini hiyo?
Mimi nakwambia tu kama.
Unachukua nipeleke wapi?
Bulpene nje.
Yeye ziko
Tungechukua tu story tu alafu nini ama hiyo imetosha?
Wewe bora chukua tu.
Mm?
Wewe ni mbaya wewe.
Na mic ile uulize sasa ni shida kwenye iko.
Wewe ni mbaya.
haina shida. Hata kama itachukua siku
Nadhani shida ni hivyo
Hai.
nzima haina toa.
venye madha anaelezea vizuri.
Mwa, walai mamangu na hapa hivi. Kama unaweza kaa hapa labda mimi nikufa. Mimi nakuhakikishia.
Hii ona hiyo iwezi toa hii kitu juu imewekwa sijui hivi hivi hivi.
Haina shida, tutaitoa. Kwani itachukua hata kwani hata mpaka saa ngapi itaitoa tu. Yeye ni mwerevu.
Hiyo simu
Mwa mtu afanyagi hivyo wazazi.
Yeye atashanipiga.
Hata heshima ni muhimu. Hata heru nikoroge mimi, lakini si mzazi. Heru nikoroge mimi. Kwa kibanda yangu niambie Joshua, wewe tunapigana na wewe, tukae, lakini si mzazi.
Unataka mimi mnyonge.
Heru koroge mtu mwingine, hapana mzazi.
Halo, naongea na nani?
Wewe tafuta jembe chuma hiyo.
Ah,
Kwa majina naitwa Joshua Reba. Mimi ni mkazi wa hapa Bondeni. Leo tumeamkia hapa leo, tunapata hapa kuna mzozo. Kuna kijana amekuja hapa na claim ati hapa kuna kibanda na kuna watu wameishi hapa miaka yote. Sasa tunashangaa anakuja anafurusha mpaka wenyeji wa hapa. Tunashangaa nataka wenyeji waende wapi? Akijaribu kuambiwa watoke anakuwa analeta vurugu. Sasa tunashindwa hii ni Kenya gani?
na nani anasema nani amempea hapo?
Nani amempea hapo?
Anasema amepatiwa na Fadhili. Na Fadhili akipigiwa simu, Fadhili anasema yeye hakuna mtu mwenye amepea hapa, ndio anajua hapa wenyewe wako.
hata kubali watu wengine wauziwe, watu wawe wa kukuja. Mtu atoke Ronda akuje auziwe, hatakubali.
Na Fadhili mwenyewe anasema hata watu wenye wametoka nje huwezi kuja uziwa hapa juu wenyeji wako.
Hatakubali. Nani kwani mnagoa?
Fadhili mwenyewe amesema apewe mpaka Saturday akuje ndio tujue solution ya. Lakini sasa wanakuja wanaweka ni kama vita hapa. Sasa tunashangaa hii ni Kenya gani hii?
So na hiyo claim anasema ni kwamba labda pengine mumeuziwa ama mmekuwepo, story iko namna gani?
Mtu kama huyu mama hapa amekaa hapa zaidi ya miaka 30. Mimi mwenyewe amenizaa nikiwa hapa. Sasa itawezekanaje sasa hizi ukuje umfurushe from nowhere kabisa?
Ndio kwa bonde na huko niko na nikiarusha.
Oh, so there's nothing about hiyo mambo anasema ya kuuziwa.
Hakuna mambo na kuuziwa. Jukano na kuuziwa, wenyeji hapa wanajuana.
Kwa hivyo huenda ikawa Tetesi ambazo kwamba zinatolewa na huyu ambaye kwamba anataka hiyo nafasi ya kumtaja Fadhili ni labda pengine inaweza ikawa inamharibia tu Fadhili jina.
Hiyo ni kuharibia Fadhili jina. Juu Fadhili mwenyewe alisema juu stage inakuja hapa, watu wengi, kila mtu anataka hizi nafasi. Na yeye alisema ata maintain juu wenye hizi nafasi wako kwanza wapewe, kama hizo nafasi zingine zitapatikana na wengine wapewe. Juu hakuna venye unaweza furusha mwenyeji ulete mtu from nowhere aingie. Na hawa ni wazazi wameishi hapa miaka na mikaka. Hapa ndo wameishi kukulia shida. Hii jua venye nawaka wanatandika hapa chini. Sasa unaweza wafukuza from nowhere juu stage imekuja hapa kwetu.
Oh. Kwa hivyo kuondoa Fadhili katika hili ni kusema Fadhili
Fadhili amesema yeye mwenyewe hajapea mtu yoyote hapa nafasi. Yeye anajua wenyeji wa hapa, na alisema atakuja kae nao chini watatue shughuli hapa.
Muda mrefu sana. Mahali hapa si leo nilikuja. Nimekuja nimekaa hapa muda, nilikujanga nikiwa mdogo sana. Hapa ndio natafutia riziki ya watoto, nimesomesea watoto. Wamesaliwa hapa. Niko na mtoto mmoja mmoja, watoto wangapi? Nimesalia hapa. Nikiuza. Nimekaa 3 months sijakuja hapa. Juu mboga kukua. Ni kweli Malongo? Juu ya chua. Sasa hizi wewe naongea umenitoa wapi? Kutafuta mboga.
Hawa vijana wanasema wamepewa hapo na nani?
Anasema amepewa na Fadhili.
Fadhili ndo amewapatia hapo.
Mimi sijui, amesema hivyo. Hivyo ndio amesema hapa hivi.
na vile
Na hii kitu si leo.
mmeweza kuzungumza na Mheshimiwa Fadhili.
Hapana. Yeye hakuna mtu mwenye amepea, amesema hakuna mtu mwenye amepea.
Kwa hivyo hawa ni uchokozi.
Ni uchokozi na si ati kijana anijui. Si ni jirani yangu. Sasa nimelea hapa. Leo hii unaona anakuja anachomera nini na
Sasa shida kwenye iko ni aje?
venye amesikia stage inakuja.
Nataka aje mgawane.
Anataka si hata si ati kugawana kibanda venye iko ilichengangwa. Kuna zile vibanda siku mheshimiwa hakuweza kuchenga kwa sababu ya 1 2 3. Tukaambiwa next round mtachengewa. Msiweke any fracture hapo kwanza. Sasa ile wakati tunasema tuambiwa ati msiweke fracture yoyote, ikakuwa corona imetokea. Hakuna kufanya nini, kuwekewa kitu yoyote. Tukakuwa sasa ni ile mahangaiko. Unaenda unatafuta tumaini, unakuja unachoma, unaenda. Unaenda ukipata kibarua kwenye unasikia unaenda. Leo hii kijana amesikia ati kesho stage imeisha, naingia mahali pale.
Kwa hivyo
Tulieni. Tulieni, tulieni kwanza. Oya, ukiangalia hivi, ukiangalia ni vijana wa mtaani. No of which wengi wamereform na hawana job, ni kweli. Hata Kenya walikuwa na rely, wana rely kwa hizi space. Alafu kuna vile MCA alikuwa ameongea nao, kuna vile anaweza hata jaribu kuwekea stalls nini, hata wenyewe waanze kujitafutia nini riziki. Ukiangalia pia hii side ingine ni stage. No of which si hawa peke yao, vijana ni wengi mtaani, ni kweli. Na ukiangalia hii road yote hakuna stall ilikuwa. Huyu kijana kama kasema ni aje pale hivi kuna space, mimi nataka niweke nini mkokoteni. Juu si unaona yeye hana pesa ya kuundisha stall. Niweke mkokoteni abebe nini mzigo ama uzie matunda, unaona? Sasa tukiwa mosque after kuswali tunapigiwa simu ati kuna watu wenye wamekuja hapa wanang'oa nini nini ya mkokoteni, unaona? Sasa lazima tukaa juu mimi ndo chairman, lazima nijue kenye inaendelea, unaona? Kufika hapa mother anasema yeye ni wa huku, lakini ukisikiza story yake anaishi wapi? Nakuru West, unaona? Lakini sasa yeye ana claim ametukanwa, unaona, na hajatukanwa. Lakini sasa vijana wanasema aje, hao iko na kura na ni Nakuru East Biashara Ward. Na uvicho wenye walikuwa hawana ID walishughulikiwa juzi na ni wa wapi? Wa Biashara Ward, unaona? So which aje hao wanasema aje, hakuna vile mtu wa West huko atakuja na aweke nini. Ndio hata kama alikuwa anaishi hapa hiyo ni sawa, lakini wanasema hiyo ni zamani. After aliishi alitoka akaenda. Kura yake ya 2022 ukiangalia alipiga wapi? Alipiga West. Unaona?
So of which mimi ningesema aje, waache tu vijana wetu wa mtaani wa nafasi kama hizi. Kama mtu yuko na uwezo wa kuchoma duka, ajichomee duka. Kama mtu yuko na uwezo wa kuweka kakibanda, aweke kibanda. Haijalishi nini atauza, hata kama ni switi. Almradi amefanya nini, amereform, ametoka kwa crime. Unaona? Na ukiangalia population kubwa na Waislamu, si hata wanaenjoy kufanya crime. Pia aje tungeomba sana viongozi wahusika pia wakaa mtaani, wakae na vijana chini waongee. Juu pia unajua si poa kuongea na mzazi mambo mbaya mbaya. Umeona? Juu mzazi iko na hasira, vijana iko na hasira, unaona? Ina sound ni kama ni matusi lakini si matusi, umeona? Na which tunaambia mama aje yeye akae chini na vijana waelewa. Na juu space ni ya mtaani, hata wangeongea na vijana angekosa katiwa mguu zake mbili. Umeona? Juu vijana wote hawezi chukua alafu waache. Unajua pia mama iko na dhamana yake kwa society. Lakini
Kama nikuulize tu kama chairman, so sijui kama uko na mwongozo huo wa kuafikiana na mama, kuzungumza na mama ili angalau, kwa sababu ana claim amekuwepo hapa miaka mingi, licha na vile umesema, kama mnaweza mkaketi na
yeah.
Mwoga sasa niongelesha hivyo utaseti kuniongelesha hapo, unaniongelesha nini?
mama mkaongea kupitia kwako wewe kama chairman, utulize vijana, alafu pia wajua nimesema mama inasemekana na vijana yao.
Kama nimekuongelesha vibaya, tuanze afresh.
Ni kweli. Ni kweli ukiangalia madha mwenyewe aje kuaga huku. Yeye amesikia nini? Mkokoteni imewekwa hapa, ndo akachukua jukumu ya kutoka West akakuja, unaona? Novicha angekuja na nyundo ati atake kung'oa. Angekuja ulize nani ndo anahusika na wapi na hapo. Unaona, tungekaa chini tuafikiane pale fulani kwa hivi na hii. Na mama juu tumechukua hapa, we tutakuweka wapi? Tutakuweka hapa hivi, unaona? Lakini mama amekuja na hasira na watoto wake. Na ukiangalia pia watu wa mtaani, ukikuja vibaya pia ndo wabaya zaidi, unaona? Lakini inshallah tutaomba tu solution, vijana wajekataa kuelewana na mama.
Kama chairman utazungumza na vijana, uzungumze na mama, msuluhishe hili.
Inshallah. Natamaliza hasira, wache hasira. Tuko Ramadhani unajua pia. Inshallah, shukran.